Ambao mpo katikati mwa jiji la Nairobi au wale ambao mnanuia kuingia katika jiji la Nairobi au ambao mnapitia katikati mwa jiji kuelekea sehemu mbalimbali, umeona hali ilivyo. Msongamano leo hakuna, na tunasema ni asante. Hali inastahili kuwa hivyo. Karibu tena tuingie katika awamu ya pili ya mahojiano yetu ambapo tunajadili swala la homa ya mapafu au tukisema kwa kimombo pneumonia, na naona wengi wenu mmetuma jumbe za kuridhisha. Mmoja anasema hongera Alubala kwa maelezo mufti, najivunia kukuona KTN Live. Wewe ni schoolmate Kamusinga. Huyu ni Oscar Otuoma.
Shukran, Oscar.
Mwingine anasema je, hewa husababisha ugonjwa huu? Mwingine anasema kama ninaishi karibu na barabara, vumbi ama dust inaweza ikasababisha pneumonia. Na mwingine anasema chanjo ya pneumonia hupeanwa mtoto akiwa na umri upi? Na mwingine akauliza kwa nini hiyo chanjo ya pneumonia isizungushwe katika kila mlango kama ile ya polio na measles. Huyu ni Joseph kutoka Ruiru, na utaligusia hilo muda usio kwa mrefu, lakini kwa wale ambao wanauliza nini ambacho kinasababisha homa ya mapafu, awali ulikuwa umegusia masuala ya moshi, sigara, uvutaji sigara karibu na watoto, mambo mengine yapi ambayo yanaweza kuchangia homa ya mapafu kama vumbi inaweza kusababisha au hewa?
Yeah, nilizungumzia suala la pollution ambapo tulisema kwamba huo moshi na kuchafua hewa hasa hizo sababu zote zinaweza changia kwa huu ugonjwa wa pneumonia. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unajaribu kuzuia mtoto asiingie katika ile hali ya hewa kuchafuliwa na sehemu ya kwamba hiyo inaleta pneumonia, lakini inachangia pakubwa kwa huu ugonjwa kushambulia mtoto. Kuna msikilizaji ambaye, kuna mtazamaji mmoja ambaye ameuliza suala la hii chanjo ya pneumonia inapeanwa wakati gani, na tunasema kwamba hii chanjo ya pneumonia inapeanwa kabla mtoto hajamaliza mwaka mmoja, kabla hajafikia umri wa mwaka mmoja, na ni mara tatu, wiki ya 6, wiki ya 10 na wiki ya 14 kama sikukosea. Hizo mara tatu mtoto anafaa apewe hiyo chanjo. Na nitajibu pia hilo swali ambalo limeulizwa kwa nini hii chanjo isizungushwe. Tunajua kwamba jinsi nilivyosema hii chanjo inafaa ipeanwe wakati fulani. Nimezungumzia inafaa ipeanwe kwa muda wa mara tatu kabla mtoto afikishe mwaka mmoja, wiki ya 6, wiki ya 8 na wiki ya 14. Na utapata kwamba ikizungushwa mara nyingi tutachanganyikiwa. Kwa hivyo utapata ya kwamba mtoto mmoja amepatiwa mara nne mara na haitafuata mpangilio ambao inafaa ifuate, kwa sababu kuna utafiti ambao umefanywa na ndio sababu wale experts ambao wanashughulikia haya masuala wamejua ya kwamba mara tatu ndio inafaa ifanywe na inafaa ifanywe baada ya wiki ya 6, wiki ya 8 na wiki ya 10. Kwa hivyo kuna sababu ambayo ni ya imetokana na uchunguzi kufanywa.
Lakini nadhani kile ambacho labda Wakenya wengi wanakiuliza, kwa sababu nimeona swali hili limejirudia mara kadhaa, watu wanauliza mbona kusiwe na kampeni ya kuenda nyumba kwa nyumba chanjo ikitolewa kwa wale watoto walio chini ya umri wa miaka 5, kwa sababu hatujasikia ile kelele, ile kampeni, ile hamasisho likituliwa mkazo jinsi ambavyo tunaona katika ugonjwa wa polio kwa mfano au ugonjwa wa measles. Mbona hatujasikia mambo kama haya? Kwa sababu leo ni siku ambayo hamasisho linastahili kutolewa, lakini huoni kelele ambazo zinakuwa wakati mwingine. Mbona hatujachukulia kwa uzito ugonjwa huu, ilhali ni ugonjwa ambao unasababisha vifo vingi sana vya watoto humu nchini? Unadhani tatizo liko wapi haswa?
Nilivyo, nadhani nikianza nilisema kwamba huu ugonjwa ni silent killer. Hatujasikia kelele nyingi jinsi unavyosema kuhusiana na huu ugonjwa. Watu hawajaupatia kipaumbele. Tumeona ya kwamba serikali zetu za kaunti ambazo, na tunajua kwamba masuala ya afya ni masuala ambayo ugatuzi umeyapeleka hayo masuala katika makaunti zetu. Hatujaona kaunti zetu pia zikipiga kelele ama zikiekeza katika masuala ya kupambana na huu ugonjwa wa homa ya mapafu. Utapata ya kwamba ukiangalia Kwa zile County Integrated Development Plans ambazo county zimefanya, mbali na kusema kwamba huu ni ugonjwa hatari, hatujaona uwekezaji ukifanywa wa kifedha kuhakikisha kwamba tunapambana na makali ya huu ugonjwa. Sisi kwa mfano tumekuwa tukishurutisha serikali ya taifa ihakikisha kwamba tumewekeza takribani bilioni 15 kupambana na masuala ya afya ya watoto. Na tukizungumzia masuala ya kupambana ya kutetea afya ya watoto, utapata ya kwamba masuala ya nimonia yatakuwa pale. Kwa hivyo kwa ufupi tu kujibu swali lako ni kwamba hatujapatia huu ugonjwa kipaumbele, licha ya kwamba tumeona ya kwamba idadi kubwa ya watoto wanaaga dunia kila wakati, kila siku, kila saa na kila mwaka. Na ningeshukuru sana shirika la KTN kwa sababu limetupatia fursa ya kuzungumzia haya masuala, na ni masuala ambayo jinsi ulivyosema jamii haiyapatii kipaumbele.
Na kuna mmoja anasema KTN News, kwa kweli ugonjwa huo umeathiri pakubwa. Zubeda, inataka suluhisho haraka. Ni Edi akiwa Pipeline. Mwingine anasema kwa kweli ugonjwa wa pneumonia na kisukari umekuwa baadhi ya magonjwa sugu humo nchini. Serikali wajaribu kutafuta dawa kwa haraka. Ni Yasin James akiwa Mosoriot. Na mwingine anasema hujambo Zubeda, si jambo, ni Moha ukiwa Nanyuki. Ingepatikana chanjo hiyo ya pneumonia ingekuwa suluhu ya kudumu. Moha, tumeelezwa kwamba chanjo ipo. Mara nyingi ni sisi wenyewe hatuendi kuwapeleka watoto hospitalini wapate hiyo chanjo, lakini chanjo ipo.
Chanjo ipo.
Sio?
Yeah, PCV.
Mara nyingi ni watu hawaendi hospitalini.
Hawaendi, yeah.
Na wengine tumesema ni kutojali, wengine ni kutojua, na wengine ni umbali. Na labda hili la umbali ni vipi ambavyo, kwa sababu kuna yule ambaye amesema tunahitaji suluhu ya haraka.
Naam.
Wengine wanakosa kwenda katika vituo vya afya kwa sababu ya umbali. Je, ni vipi ambavyo huduma hizi zinaweza kuwafikia wakati wale ambao wako mashinani? Kwa sababu tunapoangalia haya malengo endelevu, yani SDGs ya mwaka 2030, huduma bora kwa kila mmoja, huduma bora kwa wote ni kitu ambacho kinastahili kuafikiwa kabla ya mwaka huo wa 2030.
Naam.
Lakini ni vipi ambavyo tunaweza kupata kwamba huduma hizi zinawafikia mashinani?
Jambo la kwanza ambalo tunajaribu kufuatilia na serikali ni jambo ambalo linaambatana na wauguzi ambao wako kwenye grassroots ama pale mashinani. Hawa wauguzi ambao tunaita community health volunteers, tunajaribu kuzungumza na serikali iweze kupitisha sera ama polisi ambayo itaruhusu wale wauguzi ambao wako kwenye mashinani kuweza kutoa huduma za dharura za matibabu kwa hasa watoto ambao wako chini ya miaka 5 ambao wanaugua huu ugonjwa wa pneumonia. Utapata ya kwamba kwa wakati huu wale community health volunteers hawaruhusiwi kupeana tiba ya ugonjwa wa pneumonia. Ile sera ambayo ilipitishwa nadhani miaka 5 ama 6 hapo mbeleni imeruhusu hawa wafanyikazi wa community health volunteers kupeana tiba kuambatana na magonjwa ya malaria, kuambatana na magonjwa ya kuhara ama kuharisha, lakini bado hatujapata sera ikipitishwa ya kuwapatia nguvu ama kuwapatia uwezo wa kupeana tiba katika huu ugonjwa wa pneumonia. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunajaribu kuwa na mazungumzo ya karibu na serikali kuhakikisha kwamba hiyo sera inapita ama hiyo policy inapita ambayo itawezesha wale wahudumu katika kule nyanjani ama kule kwenye maeneo ya kule vitongojini waweze kupeana tiba ya pneumonia. Jambo lingine pia tunajaribu kuhakikisha kwamba sera ya afya ya watoto ambayo tunaita Community Health Strategy inazungumzia kwa kiupana masuala ya pneumonia, kwa sababu ile sera ambayo imepita na nadhani mwaka huu ndio mwaka wa mwisho wa hiyo sera kutekelezwa, haikuwa inazungumzia kwa kirefu ama kwa kipana masuala ya pneumonia ama homa ya mapafu. Tunataka hiyo sera mpya ambayo itabuniwa na serikali iweze kuzungumzia haya masuala kwa karibu. Alafu jambo lingine pia tunaomba serikali za kaunti na serikali yetu ya kitaifa ziweze kupatia huu ugonjwa wa pneumonia kipaumbele. Na tukizungumzia masuala ya kupatia kipaumbele, tunazungumzia suala la kuwekeza Rasilimali ama kuwekeza fedha za kuhakikisha kwamba mipangilio ambayo inaambatana na kupigana na huu ugonjwa imepatiwa rasilimali za kutosha. Tunajaribu kuzungumza na counties zihakikisha kwamba ile mipangilio ya miaka 5 ambayo inaitwa County Integrated Development Plans inazungumzia kwa kiupana masuala ya pneumonia, kwa sababu tunaona vifo vingi sana vikitokana na huu ugonjwa. Zubeida, labda ungeniruhusu tu pia nizungumzie suala la kuzuia huu ugonjwa kwa sababu tumezungumzia masuala ya vumbi, tumezungumzia masuala ya uchafuzi wa Mazingira, lakini pia usafi wa mwili pia unachangia kwa sababu tunasema ya kwamba kabla ya kula chakula ni vizuri mtu anawe mikono kutumia sabuni kuhakikisha kwamba zile bakteria ambazo zinaweza ingia kwenye mwili na kusababisha pneumonia pia zimetolewa na hiyo sabuni.
Mazingira.
Pia kwa wamama ambao wana watoto wachanga tunajaribu kuhamasisha umma ya kwamba ni vizuri hao watoto wapatiwe waweze kunyonya kwa muda wa miezi 6, ile tunaita exclusive breastfeeding, sijui kwa lugha ya Kiswahili.
Bila kupewa kitu kingine chochote.
Bila kupewa kitu kingine kwa muda wa miezi 6, kwa muda wa miezi 6, kwa sababu ile research ambayo imefanywa inaonyesha kwamba maziwa ya mama yanaweza kusaidia sana kupambana na makali ya bakteria ambazo zinaweza leta huu ugonjwa.
Naam. Naam.
Pia tunahamasisha umma waweze kupatia watoto lishe bora kwa sababu utafiti ambao umefanywa unaonyesha kwamba mtoto ambaye amepata lishe bora anaweza pambana vizuri na makali ya huu ugonjwa.
Naam.
Mtoto ambaye hana lishe bora kuna ako na takriban mara 9 ya uwezo wa kufa akipata huu ugonjwa. Kwa hivyo lishe bora pia ni jambo la muhimu.
Naam, shukran sana Ibrahim kwa hamasisho ambao umetoa kwetu sote leo kuhusu ugonjwa wa pneumonia, chanzo chake, kinga na jinsi ambavyo tunaweza kuzuia na kile ambacho kinahitajika ili kuukabili katika jamii. Tunasema asante sana.
Asante sana.
Tumekuwa naye Ibrahim Alubala kutoka shirika la Save the Children ambao wanatetea sana haki za mtoto, kumlinda mtoto dhidi ya vifo, hasa magonjwa ambayo yanasababisha vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Tunasema asante sana kwako wewe mtazamaji, pia tunasema asante sana kwa kuchangia katika kufanikisha kipindi cha hii leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Nampisha Mary Kilobi.